Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Asante sana kwa wale wote ambao mnazidi kujitokeza kusapoti hichi kituo kwa kupiga subscription, kwa kusambaza kanda zetu kuelekea kwa vikundi viwili vitatu, na vile vile wale ambao mnatulipia WI-FI. Asante sana kwa hatua hiyo. Mpenzi mtazamaji, hii leo siku ya Jumamosi tarehe 15 Novemba mwaka 2025 palitokea kisanga Tanzania katika kitengo cha jeshi la mwananchi, jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, mahala ambapo mwanajeshi feki aliweza kunaswa akiwa na sare rasmi za wanajeshi, kila kitu mwanajeshi, lakini ubaya hajui wanajeshi wenzake. Alafu nikaambiwa, Bwana Ezra, unaona hawa wanajeshi feki ndio wamekuwa wakifanya mauaji Tanzania, kuharibia wanajeshi kamili jina, kuharibia jina la jeshi ama kuharibu jina la jeshi Tanzania. Unajua jeshi ni taasisi ambayo inaheshimika sana. Kazi yake ni kuwalinda wananchi wasiumizwe, wasidhalilishwe, wasikandamizwe. Kazi yao ni kuleta amani. Lakini sasa ninaambiwa kwamba siasa imeweza kuingia kwa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Ninakuomba uweze kuangalia kanda hii ya mwanajeshi feki ambaye aliweza kunaswa na wanajeshi sasa, wanajeshi ambao ni real waliweza kumnasa mwanajeshi feki. Wanajaribu kumfanyia mahojiano huyu mwanajeshi feki, anashindwa hata kujieleza, hajui hata kambi ambayo aliweza kufanyia mazoezi.
Hivyo kachukue simu sasa, nimempigia simu mwenye hii ananipa combat jamaa bali hemeji ananitokana msenge msenge.
Sio wako ni nani?
Sasa sio wangu mie, Hashim anaitwa. Ali Hashim wewe.
Hashim. Ana cheo gani?
Ali Hashim ana cheo cha kanali White. Anatusomea zamu ni ofisa.
Zamu ya nini?
Zamu ya Rokoi, kipindi ambacho tuko Rokoi ni ofisa mpaka sasa hivi. Kabla sijatoka nikaja huko.
Ni afisa.
Ni afisa alikuwa afisa anakuja kukagua ofisa.
Ana cheo gani?
Alikuwa anakuja kukagua pale mambo ya nini.
Ana cheo gani huyo afisa?
Si ndo nani na nini? Anacho gani? Si ndo afisa na
Afisa ana cheo gani kijana?
Legedia.
Afisa ni brigedia.
Aliyekuja na sio wangu.
Hivi mnamsikia maelezo yake?
Hapa tuwezi tukapata majibu kamili kwa sababu huyu wenyewe anaonekana aisha panic tayari.
Hebu sikia. Mshani nani mshani na sababu hawa mimi asikie.
Kwa hiyo Hebu sikia, hebu tulia, kaa kwanza kwanza.
Au umepaniki mdogo wangu?
Tulia kwanza.
Unajua nikwambie
Hebu
Ndio maana.
kitu?
uko sehemu salama, relax.
Unajua nikwambie kitu brother? Unajua nikwambie kitu?
Eh.
Aliyenipa combat ni askari.
Eh.
Aliyempigia simu huyo akanitukana. Wewe msenge msenge, rudisha vitu vya watu. Msenge, hii combat kwenye simu ndio namba mwenye hii suruali. Sasa haiwezekani mimi nikufahamu wakati wao hawanifahamu. Yaani mtu anambia mimi simfahamu huyo, kakasirika kama ndi.
Eh.
Mimi simfahamu, simjui sasa huyo. Wakati hii jamani askari, sasa itakuwaje unampa mtu fomu umfahamu?
Sasa kwa nini askari mwenzako aseme kwamba hakufahamu?
Kanipaje? Kwa nini kanipa hii komba na nifahamu? Yeye ana makosa moja kisheria. Atanipaje komba atanifahamu sasa? Na yeye ni askari. Yaani wewe utoke tu, niazime fomu zako za kazini nataka nivae kesho. Unijui unanipa komba wewe?
Kwa hiyo wewe sasa hivi umetokea wapi?
Ningekujua nazo mimi ningesema hizi komba ni kama komba tu.
Wewe. Haya, umetokea wapi sasa hivi?
Nimetokea kambini sasa hivi.
Kambi gani?
Deti kule, detini.
Unaitwaje?
Detini inaitwa nani? Inoma. Inoma si Imuna.
Baada ya Kibaoni kwa mbele pale.
Haya, Kibaoni kwa mbele kuna Inuma.
Napajua
Kibaoni ni wapi?
Kibaoni si makao makuu ya jeshi, mbele kule kuna geti. Ipo kwa ndani.
Ndeti ya nini ile? Mimi sipajui. Kitengo gani mdogo wangu? Kitengo gani?
Kitengo cha system.
Ipi? Timu ipi mdogo wangu?
System nahisi itakuwa mambo ya network ya.
Network.
Network nahisi itakuwa mambo ya network.
Unahisi? Ndio unapofanyia kazi.
Juzi mimi nimeenda tiketi za tennis zipo.
Wewe una muda gani toka pale umefika?
Toka kwanza sasa hivi na kama wiki tatu.
Umesema unaitwa nani mdogo wangu?
Samiri Isa Faruk.
Samir Isa Faruk. Naye mdogo wangu. Kula maisha. Una cheo gani vile?
Private.
Ulipiga kazi JKT wapi?
Jikite Mbeya Mafinga.
Mbeya?
Mafinga.
Kombania gani?
Mafinga iko Mbeya brother.
Kombania gani? Nakuchosha. Haya, pole. Pole mdogo wangu.
Ninaelezwa kwamba vijana kama hawa ndio wanaharibu sifa njema ya jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Ninaelezwa kwamba huyu si mwanajeshi kamili, bali ni mwanajeshi feki, na siasa imeweza kuingizwa kwa kitengo cha kijeshi. Ninaambiwa kivipi? Kuna huyu Chief of Staff wa Ikulu Dodoma Tanzania mwenye anaitwa Salum Haji Othman. Yeye ndiye anawatoa vijana kwa chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi. Anawatoa vijana pale, anawapeleka kwa jeshi waende wapate mafunzo. Wakishapata mafunzo wanapewa uniform, kisha kuweza kulinda serikali ya mapinduzi ya CCM. Unasikia jinsi ambavyo wameanza kuharibu sifa ya jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Yaani kuna kitengo cha vijana katika chama cha CCM, kitengo ambacho kinaitwa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, UVCCM, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Sasa wale vijana ambao wamekwisha hapa kwamba watatumikia chama cha CCM huwa wanatunukiwa kwa kupelekwa kwenye kambi ya kijeshi kupitia mlango wa nyuma, lakini si mwanajeshi kamili kupata mafunzo, waende kufanya uhalifu. Mfano, nimeweza kuelezwa kwamba nimekuwa nikitoa taarifa kuhusu hawa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana kutoka vitengo vingine wanapelekwa kinyemela makambi ya jeshi kupewa mafunzo na baadaye wanapita na makombat kujifanya jeshi. Hii imefanywa kwa amri ya Chief of Staff Salum Haji Othman. Ushahidi upo na ilianza mwaka jana wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwaka huu tu. Mpenzi mtazamaji, hebu sasa jiulize, watu kama hawa ambao ni wanajeshi feki, si wanaweza wakaleta madhara sana kwa taifa? Kwa sababu ninaambiwa kwamba hawa vijana walipewa mafunzo ya kijeshi kwa lengo moja tu, kuweza kulinda serikali ya CCM. Na utapata watu kama hawa wanapandishwa vyeo, hata ajui wenzake, kitu ambacho kiliweza kufanya mpaka huyu kijana akajulikana, ni wanajeshi wenzake walishindwa kumtambua. Kwa sababu unajua nini mpenzi mtazamaji, wanajeshi huwa wanatambuana. Kuna mitihani, kuna mijarabu mbalimbali huwa wanapeana mpaka unakuta kwamba wanasema kwamba wewe ni mwanajeshi kamili. Jinsi ambavyo mimi nimesomea wanahabari, mimi ni mwanahabari kamili. Sasa ninaelezwa vijana kama hawa, huyu hata alishindwa kujieleza, hajui mkubwa wake ni nani, hajui kitengo chake ni kipi, hajui mahala ambapo anafanyia kazi, eti analinda system. Analinda system ipi mpenzi mtazamaji? Kama uliweza kusikia maongezi yake. Hizi ni habari mbaya ambazo hazipaswi kabisa kutoka kwa jeshi la ulinzi la wananchi Tanzania. Watu kama hawa wanaweza wakaleta madhara makubwa sana kwa taifa. Wanaweza wakaharibu kitu alafu jina la jeshi la ulinzi wa wananchi Tanzania linaharibika. Tayari hilo jina limeanza kuharibika kwa sababu gani? Hawa ni wanajeshi feki. Mtu yuko mpaka na uniform kamili, lakini hajui kujieleza. Hao ambao walikuwa na muoji ni wanajeshi. Wanajua kamili huyu si mwenzetu, lakini wanajaribu kumhoji, hataki kuhojika, hataki kusema chochote, mpaka anasema eti kwamba anasumbuliwa. Hapa ndipo siasa imeweza kutufikisha. Siasa inaletwa mpaka kwenye nafasi za kijeshi, eti kwa sababu huyu kijana kaapa kulinda chama cha CCM, anapewa kazi, anapelekwa, anaenda, anapata mafunzo kuja kulinda CCM. Hizi si habari nzuri kabisa ambazo zinapaswa kutoka kwenye jeshi la ulinzi la mwananchi wa Tanzania. Viongozi wakuu wa jeshi la Tanzania wanapaswa kuvalia njuga swala hili. Sambaza hii kanda ifike kabisa mahali kwingi, ndiposa swala kama hili liweze kushughulikiwa. Wasiposhughulikia sasa hivi, mimi ninaona kwamba hawa wanajeshi feki wa Tanzania watakuja kufanya kisanga, alafu taifa nzima litalaumiwa. Mimi ni Bwana Ezra, tupatane kwa kanda ijayo.